Kiambu mnasemaje? Hapa ni one time. Thank you. Please be seated. Asante sana. Mimi nachukua nafasi hii kusema ya kwamba niko na furaha zaidi katika sherehe ya leo ya kufungua ofisi rasmi ya chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu. Nataka niwapongeze wale officials wote, coordinator wetu Bwana Sovinga, wale aspirants ambayo wamesaidia wakiongozwa na Mwaura ambaye anataka kiti cha gavana, na niseme pongezi. Na hii ni ofisi safi sana tena kubwa, na mimi najua ile kazi itapangiwa hapa itazaa matunda. Na mimi niseme nikiwa hapa Kiambu leo, nimekuja kwa sababu hii siasa ya Kenya ninaielewa, na hii siasa ya Kenya mtu asikudanganye. To be elected president is about numbers, na hizi namba utazipanga pahali ziko. Katika siasa ya Kenya, the five big counties zote DCP ndio iko na umaarufu. Tunaanzia na Nairobi 2.7 million votes, tunafuata Kiambu 1.5 tukienda 1.8. Number 3 Nakuru County 1.1. Number 4 Kakamega nearly 1 million. Number 5 Meru County almost 1 million. Ukipiga hiyo hesabu karibu karibu kura milioni 7. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wenu nataka kuambia nyinyi, hii Kiambu hakuna mtu amekuwa president wa Kenya tangu the new constitution ya 2013 bila kupigiwa kura na watu ya Kiambu. Kwa hivyo nikiwa hapa, I am at the right county. Mimi nikitaka kuwa rais wa Kenya vile mimi nataka na vile mumeniambia, lazima tufunge hii Kiambu 1.7 million votes ikiwa kwa Kiambu. Kwa hivyo hii kufunguliwa hii ofisi leo, tumeanza safari rasmi ya kusanya 1.7 million votes ikuje kikapu ya Riggy G. Number 2, tunataka tuseme mchana, we have every intention as DCP kufyeka viti vyote katika Kiambu County. Gavana wa Kiambu atakuwa wa chama gani? Senator wa Kiambu atakuwa chama gani? Mama County, wabunge wote 12, MCA 60. Na hiyo ndio kazi ambaye tutaanza leo. Na hii Kiambu, I'll create time. I'll come into this county. Wewe utakuwa ni mtu uelewi siasa kama unakosa kufika pahali iko kura 1.7 million. Wewe utakuwa uelewi siasa ya kwamba pahali iko 1.7 million votes, you need to spend a lot of time in that county. Na ndio tuko hapa leo. Tena Sunday tutarudi Kiambu. Tena Sunday hiyo ingine tuko Kiambu. Tutakaa hii Kiambu mpaka washangae. Kwa sababu sisi watu tunaelewa siasa. Pahali iko 1.7 million pahali ya kucheza naye. We are going to come in this county. Hata kama ni nyumba nitakodisha hapa, nilikuwa nikikaa hapa Kiambu. Niko tayari. When I assisted that little young boy called Kawanjiku, nilichukua nyumba flat pale Ruaka. Nikakaa hapo mwezi 3, akakuwa mbunge. Sasa nikifuata 1.7 million, kama nilitafuta nyumba Kiambu, nikitafuta kiti ya mbunge, nikitafuta ya rais mahali iko 1.7, si lazima nitafute nyumba hapa? Yes. Ndio mimi naamkia hapa, nalala hapa. My people, wale ambaye mko aspirant. Nimeambiwa now we are almost 600 aspirants. Na mimi naona tutafika 1000. Nataka kuambia nyinyi mtie bidii. And as we did in Ol Kalou, there will be free and fair nomination. And Rigathi Gachagua, your leader, has no preferred candidate for any position in Kiambu County. Kila mtu hapa ni mtu yangu. Na all of you are equal before my eyes. Vile nataka mfanye ni kutia bidii, mjitetee kwa raia. Na nitaanza kuona leo nikitembea, unajua mimi naona.
Ile naomba mikutano yangu, naomba kwa heshima. Mikutano yangu na ya DCP kwa amani. Mimi sitaki watu kupigania kelele. Wewe kama umeleta watu wakushangilie, wakushangilie. Kama hawapendi mwingine wanyamaze. Na pia nataka niseme, wale wamekuleta ukiongea wakiondoka, utaongea tena kwa mkutano yangu. Kama umewalete wakusikize, alafu wasikize wengine. Kwa hivyo waambie supporters yako, if you have come to my meeting, after you speak, you stay with them mpaka mwisho ya mkutano. Wengine wanaweza sikiza mtu mwingine na wapinduke, na ni sawa. Hata wewe unaweza ongelesha wengine wa mtu mwingine na wapinduke. Itategemea vile utaweka ulimi yako na ile sera ambaye utauza kwa watu yako. Nikimalizia mimi niseme nimekubali. Mimi ning'ang'ana na Kasongo, Kilio ung'ang'ane na watu yako. Si ndio? Wale mko kiwango moja. Meru uko na watu yako. Kila mtu ang'ang'ane na mtu ya Kilosa. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na wale wafuasi wake. Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Na kabla hajateuliwa kuwa DCI aliletwa kwangu na Duale na Reverend Dorcas akamuombea. Na nikamuuliza, ukipata hii kazi ya DCI utakuwa mtu ya kuua watu, utakuwa mtu ya cover up? Akaniambia siwezi, mimi ni Muislamu. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa, press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hawa wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana, na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers, in the national police officers, are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Wanaamini Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is wrong. 95% of the national suspects ya mauaji mimi natoana nao hapo, na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Kama write a statement, kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wa kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station.
Bwana Amin, you have also covered up wale officers ambaye walipiga watu Witima. Those rogue police officers, you have the file and I have a copy of that file nimepatiwa. Na usiposhitaki watu ya Witima, I am going to release that file to the people of Kenya because I have the file. And you must know now, Wakenya wamewacha hii serikali. All civil servants have left you. They are now with Kenyans. And they are the ones who are giving us the information. So don't play around with the minds of Kenyans. Oh, these suspects talk to Riggy G. Because you hutaki to admit that police officers now are the ones giving information to leaders and to the people of Kenya. You have lost the entire civil service because hawataki mambo ya wizi. Juzi rais alikuwa anaandika taarifa ya 2060. Watu wake hapo ndani kwa ofisi yake wakanitafuta. Wakaniambia hii mtu ameandika uongo, tangazia Wakenya. Na rais hapana sumbua hii watu kutafuta ni nani. Huwezi jua. Hii kazi unafanya kimaumau. Si maumau ni watu ya siri. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete 3/4 watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G and they trust him with information. Kama hiyo sasa nimetoa hiyo, familia itapata haki, na ilikuwa ifichwe. Those officers from Murkomen's community walikuwa wanakuwa protected. Mimi kwa sababu nimepatiwa information, I am a patriotic Kenyan. I have given it out to Kenyans. Sasa wametangazwa watakamatwa na hao watu watapata haki. DCI Amin, you are the worst DCI since independence. Wewe ni mtu ya cover up. Police are committing crimes and you are covering up those crimes. And we shall expose you every day mpaka uende retire. Tena hata miaka ya retire umefikisha. You should be retired now and go home because you have embarrassed our country. The police are no longer protecting Kenyans. They are a danger to the people of Kenya. It is police who are killing people. And you should be embarrassed as DCI kutangazia Wakenya ya kwamba polisi ndio wameua watu. Hao polisi ndio wamepewa kazi ya kulinda watu. I've been saying it. You dismiss it. The chicken have come home to roost. You can no longer protect anybody, Bwana Amin, because the police officers have said no. Once wanafanya investigation, wanatafuta njia, file inatolewa kope, inasukumwa kimaumau, inafika kwa Riggy G. Riggy G anaita Wakenya, anatangaza. Na itakuwa namna hiyo. So if you hutaki kuwa exposed, Bwana Amin, Bwana Kanja, Bwana Murkomen, Omollo, you change your ways. Follow the law, uphold the rule of law, follow the penal code, follow the Criminal Procedure Code, Cap 75, follow the Evidence Act, Cap 8, Penal Code, Cap 63. Those are the documents that will guide law enforcement in this country. But hiyo maneno ya cover up uachane naye. You cannot cover up criminals, Bwana Amin. Na hii watu walitupiga Witima, nimekupatia 1 week washtaki. I have the file, the investigation file. Professional officers walitoa kopi wakanipatia. Because they cannot agree to be associated with the wrong police officers. Sasa ile squad inaitwa Nairobi Sierra imekuwa dismantled. Wamepigwa transfer kila pahali. A new team has now been formed of 12 police officers. Tomorrow, I will release the names of the new police officers wa Sierra Squad, wale ambaye wamewekwa kuhangaisha Wakenya by Murkomen and DIG Langat going to the elections. Kazi yao ni political assassinations.
Kazi yao ni kuharibu mikutano, kazi yao ni kuhangaisha viongozi. So tomorrow or Monday I will decide depending on the news available. Ukiona maneno iko mingi kesho, tunangoja kidogo. We'll decide kama ni kesho ama ni Monday. Because a new squad of Nairobi Sierra imeundwa na niko na majina, inaongozwa na inspector na 2IC ni corporal and some other 12 names I have them. Polisi wananipatia. Mimi nataka nipongeze polisi wa Kenya. You are the true heroes of our country. Mumekataa nchi hii kuwe nchi ya goons. Mumekataa Ruto na Kipchumba kuharibu nchi yetu. Mumeamua ya kwamba hamtakubali polisi waue watu tena. Mtakuwa mkitoa habari. Huyu mama daktari angepotea isipokuwa ni police officer pale Kikuyu police station na watu ya DCI hapo Kikuyu. I want to thank you. Mimi najua mtapigwa transfer, lakini hata mkipigwa transfer pahali mtaenda pia ni Kenya. Mtatupatia information kutoka huko. Hata wale wataletwa Kikuyu pia ni watu yangu. Unless mulete foreigners as police officers. As long as the officers deployed are Kenyans, Riggy G will have real-time information. Because the majority of our officers are saying, no, this is wrong. We went to Kiganjo to train how to deal with crime. We went to Kiganjo and Embakasi to train how can we be converted to destroy property that we are supposed to. President, you shall be promoted to the for your country. Tumekubaliana watu ya Kiambu? Tutaenda kwa ground. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, as long as ground ni yako na unasimama kiti ya mbunge, you are the next member of parliament. As long as uko na ground unasimama women rep, you are the next women rep for Kiambu to replace Wamakeki, who is an embarrassment to the people of Kiambu. Si ndio? Si ndio? As long as wewe ni MCA na uko na watu, uko sawa. And I want to announce here, mimi nikisikiza ground hapa Kiambu, and I must remind you that I have friends in this county. I have people I trust and who trust me. I have real-time intelligence of what is happening politically. I know who is strong, who is not. Nani anataka kupiga picha na mimi na head ground. Hii picha yangu ni sawa, lakini bila kwenda ground hawezi kunisaidia. Wewe upige picha. I want to tell you from where I sit. Nikisikiza watu ya Kiambu wameamua, uchaguzi utaisha mwezi wa 3 wa nomination. So you have 7 months to be what you desire to be. Sisi uchaguzi yetu itaisha hapa mwezi ya ngapi? 3. Kuanzia hapo mwezi ya 4 ni kuanza kutafutana na wamama wale wazee vile tutawapeleka kupiga kura. Kutafuta ile vijana wanakunywa pombe, kuchukua vitambulisho yao na kuweka vizuri na kuwapatia photocopy wasipoteze kitambulisho. Hiyo ndio kazi itakuwa imebaki. Na hakutakuwa na kazi nyingine. And I also want to assure you, you know I work hard. Na mimi ni tough campaigner. Wewe ukishachukua tikiti ya DCP, kazi nyingine si uniachie. Si nikija kwako nitamaliza? Yes. And I want to assure you, once you get the DCP ticket, nitatembea all the 60 wards nisaidie my MCA wangu wote. Nitatembea all the 12 constituencies nisaidie wabunge wangu. And in the process ya kusaidia my MCA na MP, nisaidie women rep, nisaidie senator na governor. Na mtu yeyote ataenda independent hapa Kiambu, hakuna kura atapata. Watu hapo anasema gari ambaye haina number plate ni ya nani? Mnataka mwizi hapa? Mtu akikudanganya ati uende independent Kiambu, hapo Kiambu hataki wezi. Wamesumbuliwa sana na hii Ruto ambaye ni mwizi. Mtu ambaye ako independent ni gari ambaye haina number plate, si ndio? Mtu yote hapa atasimama na chama ya wheelbarrow.
Hatafikisha hata kura 100. Si ndio? Mambo ya Kasongo mmemaliza, mjamaliza? Basi ndio twende nje. Si mumesikia Operation Fagia? Harambee! Wasaliti wote, Tukunia, Udagutume, Jonadara, Gati, Komerera, Wamakeki, Ichung'wa, Kawanjiku, Wamacukuru, Machua, Kiragu, Kahangara, Kagombe, Kururia, Koimburi, Alice Ng'ang'a. Iko kakunia ingine imesahaulika? Eh? Nani? Wamuchomba, Wamuchomba, eh? King'ara. Kumbe mnajua Tukunia yote. Unajua shida? Mimi najua Tukunia yote Kiambu, Kenya. Ngoja kidogo. Najua Tukunia yote, lakini ya Kiambu nasahau kwa sababu wengi sana. Almost 14. Si ndio? Harambee. Tumekubaliana? UDA, UDA, Wheelbarrow, Soprano na Kasongo. Unajua nilikuwa nimesema hii Soprano tuachane na yeye. Lakini sasa juzi ameitwa na Kasongo, akapigwa picha, akaambiwa arudi ile kazi ya kugawanya Mount Kenya East and West na ya kutukana sisi kutuita wa kabila. Sasa ile ceasefire nilikuwa nimesema muachane na Soprano, vile amerudi kugawanya mlima, muanze muendelee kupiga yeye sasa tena. Soprano aende asiende, ahangaike asihangaike, ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Mimi nilikuwa nimesema tuachane na Soprano, lakini amerudi kule, ameanza kugawanya mlima. I thought he had learned. I thought vile anapigwa he wanted to make peace with his people, ndio akifukuzwa arudi nyumbani. Sasa ameambiwa na Kasongo, unless ugawanye mlima nitakutoa. Sasa amerudi kugawanya mlima tena. Kwa hivyo Soprano na Kasongo wapate the same treatment. Tumekubaliana? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwacira cira nĩ mwega, nĩwahĩa kana ndũnahĩa, twĩ kariko kana tũtirĩ kariko. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Asante sana His Excellency.